Yesu asifiwe. Naomba nikukaribishe ndugu mtazamaji na msikilizaji kwa ajili ya tukio maalum ambalo tunalo katika kanisa letu kuu, usharika wa kanisa kuu Bungo, dayosisi yetu ya Morogoro. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya yetu ya Uinjilisti tangu imeanzishwa hadi sasa wanaadhimisha miaka 42. Ni ukweli usiopingika, haikuwa rahisi miaka yote 42. Wamepita kwenye milima na mabonde katika utumishi, lakini hawajavunjika moyo mpaka leo, bado kwaya ipo inaendelea kumtumikia Mungu. Tunajua ndani ya kwaya tunamshukuru Mungu, tuna watu mbalimbali wenye vipawa mbalimbali, na kwaya hii imekuwa baraka, imehudumu katika sharika mbalimbali na wakati mwingine kutoka hata nje ya mkoa. Kwa hiyo kwaya yetu tunamshukuru Mungu anazidi kuitegemeza. Kikubwa niko hapa kukuomba ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu, kwaya yetu itakuwa na tukio kesho siku ya tarehe 25 kuadhimisha miaka 42. Wako ndugu na jamaa wa karibu tuliowapa kadi kwa ajili ya kuchangia. Tunalo tukio maalum kwa ajili ya kwaya kuwa na costa kwa ajili ya maendeleo, lakini kwa ajili ya kurahisisha huduma za kwaya ya uinjilisti, kufanya uinjilisti kupitia pia hiyo costa. Lakini pia tuwakaribishe watu wa Mungu wale wote ambao huenda tujapewa kadi, lakini tunawiwa tunaposikia jambo la kimungu linafanyika. Kwa hiyo tuwakaribishe sana ili muweze kujumuika pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote tutazidi kuziweka kwenye YouTube yetu ya kanisa ya dayosisi hii. Tutaweka nyimbo za kwaya hizi, zitakuwa zinaonekana huko live. Kwa hiyo tunaomba tusikilize, kuna ujumbe mbalimbali Mungu anataka kusema nasi kwa njia ya uimbaji. Maadamu Mungu amekupa nafasi ya kutazama, uko ujumbe ambao unakuhusu. Matumaini yangu Mungu wa mbinguni ameamua kuibariki kazi hii, ameamua kukubariki kwaya hii, hivyo utukufu na yeye tangu milele na milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rodrick Ngowi, ni mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti Kanisa Kuu Bungo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema na afya njema. Kwaya yetu ya Uinjilisti iko kwenye maandalizi ya harambee itakayofanyika siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 11. Wote tunawakaribisha, watu wote tunakaribishwa katika harambee hiyo kwa ajili ya maandalizi ya ununuzi wa costa kwa ajili ya kufanya injili na kazi ya Mungu hapa na popote duniani. Lakini pia tutakuwa na tukio kubwa la kutimiza miaka 42 ya kwaya siku ya Jumapili, tutatoa shukrani katika kanisa letu la KKKT Bungo. Wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Grace Kisanga. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu katika kwaya hii ya Uinjilisti. Kwaya hii ya Uinjilisti ilianza mwaka 1982 tukiwa kama kwaya ya vijana. Wakati huo tuko ni mtaa wa Bungo chini ya kanisa la Mji Mpya, na tulianza tukiwa tunafanyia ibada zetu katika madarasa ya shule ya msingi Bungo. Waimbaji wa kwanza kabisa kuanza kwaya hii walikuwa ni wanakwaya 12 ambao walitoka katika familia tatu tofauti na wachache walikuwa ni familia moja moja. Kwaya iliendelea kama kwaya ya uinjilisti, lakini baadaye baada ya vijana wengi kuvuka umri wa ujana, ilibadilishwa jina mwaka 2012 ilibadilishwa ikawa kwaya ya uinjilisti, na hii ni kwa sababu tu wale waimbaji wa mwanzo walivuka umri wa ujana. Kwa tangu mwaka wa 2012 tumeendelea kuwa kwaya ya uinjilisti mpaka sasa. Katika kwaya hii tumepata mafanikio kadhaa, lakini moja kubwa ambalo tunajivunia ni kwaya hii tangu ikiwa kwaya vijana tumefanikiwa kutoa wainjilisti wengi, lakini pia na wachungaji. Tuna wachungaji takriban 5 ambao wametoka katika kwaya hii.
Tuna mchungaji ambaye ni mchungaji Joyce Msuya ambaye kwa sasa ni mkuu wa jimbo msaidizi pale Kilosa. Tuna mchungaji wa Rehema Chamshama yuko Tanga, anahudumu Tanga. Lakini pia tuna mchungaji Jerome Ngilai ambaye yuko Diocese ya Ruvuma, na tuna wachungaji wengine wawili, mchungaji Mliapatali na mchungaji Riziki. Hawa wanahudumu katika makanisa ya Kipentekoste. Lakini pia kwaya hii ndio ambayo iliibua walimu wengi wa Northern katika diocese yetu. Tunao walimu wengi kidogo, lakini wataji wachache. Tuna mwalimu Njota, tuna mwalimu Herman, tuna mwalimu Ng'ana, lakini tuna mwalimu Oden. Kwa kweli hao walikuwa ni walimu wetu ambao wameibuka kwenye kwaya hii, na hao wote sasa wamekwisha kusimama mbele ya haki. Lakini pia tuna mwalimu Felix Shemdolwa, tuna mwalimu Martin Mwanyasi na mwalimu Ndensa Risawe. Hawa wote wametokea kwenye kwaya na ndio wanaoendesha shughuli za uimbaji wa kitaalamu katika dayosisi yetu. Kwaya hii pia imeweza kuhubiri kwa njia ya nyimbo. Tumeweza kurekodi albamu 4. Tuna albamu ya Nilikazwa Minyororo, Twakaza Mwendo, Ushindi na nyingine Amba Amba. Hizi ni albamu ambazo tumezirekodi kupitia kwaya hii. Lakini pia tumefanikiwa kufanya injili ndani ya dayosisi yetu, lakini ndani ya nchi yetu, lakini hata na nje ya nchi tulifanikiwa kufanya hivyo. Na kwa sasa, kwa siku ya Jumamosi tutakuwa na harambee kwa ajili ya ununuzi wa costa. Tunahitaji kununua ile costa ili tusaidie kufanya kazi zaidi ya injili, kwa sababu tunaamini tukiwa na usafiri wa kwetu tutaweza kwenda mbali zaidi ya pale ambapo tupo. Ninawaalika watu wote, marafiki zetu ambao wanatuzunguka, karibuni sana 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 katika harambee yetu, ili tuungane mkono tuweze kupata costa hiyo kwa ajili ya kuendeleza injili ya Kristo. Asanteni na wakaribisha sana. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Filipo Fahamu Mrutu, ni mwimbaji wa kwaya ya Uinjilisti Kanisa Kuu Bungo, lakini pia vile vile mimi ni katibu wa mipango kwenye kwaya yetu ya Uinjilisti. Na mwaka huu tarehe 25 tumepanga kwa neema ya Mungu jambo kubwa na zuri sana la harambee ya ununuzi wa costa. Na katika harambee hiyo kutakuwa na hafla nzuri ambayo tumewaandalia vitu mbalimbali ikiwemo nyama choma za mbuzi, lakini pia vinywaji vitakuwepo, lakini pia kutakuwepo na burudani mbalimbali za kumsifu Mungu, lakini pia tumealika wageni waalikwa mbalimbali wanaotoka ndani na nje ya mkoa wa Morogoro, lakini pia viongozi wetu wa kanisa watakuwepo, kiongozi mkuu wa kanisa kwa maana ya Dayosisi ya Morogoro, askofu wetu Jacobo Ole Mameo Paul, lakini pia msaidizi wa askofu, wachungaji na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni siku ambayo tunamsifu Mungu. Ukisoma Zaburi ya 150 amesema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumsifu Mungu, lakini tumeandaa huo mpango ili kuweza kuhubiri Injili kwa kuipeleka maeneo mengine ambayo bado hayajafikiwa na Injili. Na neno linasema waendeje wasipopelekwa? Kwa hiyo kwa sadaka yako unaweza ukaipeleka Injili. Kwa wewe kuja unaweza ukaipeleka Injili, lakini kwa kuungana nasi kwa pamoja tunaweza tukapeleka Injili ili kujenga ufalme wa Mungu, lakini pia kuweza kujenga uchumi imara na endelevu katika kujitegemea kwa kwaya, lakini pia kujenga uimara katika huduma ambayo ipo ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo karibuni sana. Ratiba itaanza kuanzia saa 11 mpaka jioni kwenye saa 2 hivi. Kwa hiyo karibuni sana. Ni hapa Morogoro mjini, Kanisa Kuu Bungo, msikose. Lakini pia kesho yake siku ya Jumapili tutakuwa na shukrani kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo ametutendea kwa muda wa miaka 42, kwa maana ya kuadhimisha miaka 42 ya kwaya ya Uinjilisti. Karibuni sana tuweze kushirikiana katika kumtumikia Mungu. Usipange kukosa, mwambie na mwenzako. Sadaka yako inaweza ikaenda kuhubiri. Kwa pamoja tushirikiane.
Karibuni sana.
Chini, chini. Piga vigelegele kwa kwaya. Punga mkono, punga mkono na kwaya, punga. Naruhusiwa kupiga vigelegele vile vile. Tuwapigie vigelegele wanakwaya.
Lakini kwa sababu shughuli hii inamuhusu Mungu, huwa Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Nina uhakika katika jina la Yesu tutafikia malengo. Sema amen. Kama ingekuwa ni shughuli ya kimtaa, basi mwenyeji wetu tungesema ni mwenyekiti wa mtaa huu. Lakini mtaa huu mwenyeji wetu ni mchungaji kiongozi. Kabla hatujafungua rasmi kwa sala, nitaomba tufanye mambo yafuatayo. Nitaomba mchungaji kiongozi uwakaribishe rasmi wageni kwenye mtaa wako. Baada ya hapo umkabidhi microphone msaidizi wa askofu aweze kutufungulia shughuli yetu kwa sala. Karibu sana mchungaji wa Cathedral. Makofi mengi kwake tafadhali.
Karibu Mheshimiwa msaidizi wa askofu, karibu Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wa walezi wa kwaya hii na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taadhima, ninaomba nimkaribishe msaidizi aweze kutufungulia kwa sala. Karibu sana kiongozi wetu.
Kazi hii ni kama punje ya mbegu ikiwa ndani ya mchanga, inakufa na kuoza na hapo yabadilika, inaota ya akuwa na akuza. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya usiku huu, usiku ulio mwema, maana kusanyiko lako ni watakatifu. Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki ambaye yuko mahali hapa, na asante mno kwa ajili ya mgeni wetu rasmi. Tunakuomba Mungu mtakatifu, yale maono ambayo viongozi wa kwaya ya Uinjilisti wameweka, na leo tunapokusanyika mahali hapa kwa kusudi hilo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakusihi uenze pamoja nasi na ukaonekane katika mambo yote yatendeka mahali hapa, pasiwe pa kujuta wala kusikitika, bali pa mahali pa kufurahi kwamba Bwana umetenda kwa makusudi na kwa mapenzi yako. Asante Mungu wetu, tunaomba Bwana, tunapoanza Jambo hili tunaomba Mungu tukalianze mikononi mwako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nitamke kufungua rasmi jambo hili la harambee katika jina lake Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Asante.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kama alivyosema MC, naomba viongozi wote tuje hapa, management kuu ije hapa, kiti makamu, naomba wajitambulishe wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Evarista Kisanga, ni mwenyekiti msaidizi wa kwaya ya Uinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emania Mligo, ni katibu mkuu wa kwaya ya Uinjilisti.
Yaani jamaa cheo amekitaja utafikiri mtu wa serikalini vile, kumbe wa Bungo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Georgina Charles, ni katibu msaidizi wa kwaya ya Uinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kuweni Jackson Mtenga, mtunza hazina wa kwaya ya Uinjilisti.
Unaitwa? Jina lako nani?
Kuweni Jackson.
Jina lako? Ndo Kuweni sisi. Asante, twende. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Festo Balozi Sanga, hazina msaidizi kwa Uinjilisti.
Asante. Hawa ndio wanawalea, wanawaongoza katika mipango na harakati mpaka leo hii wapo katika eneo hili. Kwa hiyo na wao wana kila sababu ya kupongezwa, tuwapigie makofi mengi kwao tafadhali. Lakini inawezekana kuna wengine ni wageni, ni mara ya kwanza kuja kusali hapa, inawezekana hawafahamu majina yao. Tafadhali naomba sasa mjitambulishe mmoja baada ya mwingine tuwafahamu, kama kuna vyeo kwenye idara yenu ya malezi tuvifahamu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Gilbert Ezekiel Milongo. Mimi ni mwenyekiti wa walezi katika kwaya ya Uinjilisti.
Asante. Nafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Lemburis Molel, mmojawapo kati ya walezi.
Mama hata hujakusikia.
Kwa majina naitwa Mama Agnes Kipiki.
Ndio.
Ni mmojawapo wa walezi wa kwaya ya Uinjilisti.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kisa Materu, mke wa Robert Materu. Mimi ni mpambe wa kwaya hii.
Maisha.
Ya kuna wenzetu ambao wametajwa ambao tumefanya kazi pamoja, au waliotajwa wote walinikuta. Ili naona imeenda kidogo kinyume nyume, lakini niliwakaribisha na walikuwepo wakati nilipokuwa kwenye shughuli ya uimbaji. Basi kwa kuwakumbuka, mimi niseme tu kwamba tusimame angalau dakika moja ili tuweze kutambua utumishi wao tulipokuwa tunashirikiana pamoja. Wametangulia mbele za haki, basi tulie kwa dakika moja tu kwa kuwakumbuka. Hilo ndio neno langu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mame. Sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne. Asante sana. Naomba Mwalimu Martin.
Kama yupo.
Haleluya.
Katibu angekuja huku kule nyuma aonekane tafadhali.
Na pili nimtambulishe mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake na ndiye mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Sija. Amen.
Na napenda nimtambulishe kwenu mchungaji wetu, cheo chake anaitwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Bungo Cathedral, pia mwenyekiti wa uinjilisti jimbo la Morogoro, pia ni mke wangu.
Mke wako ulimtaja kama nani? Cheo chake? Ulimtaja kama nani hapo? Ndio. Wapi? Morogoro. Ah, okay, Morogoro. Ah. Ah. Okay. Mke wangu.
Yes, sawa sawa sawa. Naomba mke wake aje huku tafadhali. Akae naye huku. Kama alivyokuja Maria. Naomba ukae huku. Kwa cheo chako ndio
Wa usharika wetu wa Cathedral Bungo. Naomba nimtambulishe kwenu baba yetu na pia ni mlezi wetu wa siku nyingi, baba msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Morogoro. Lakini mgeni rasmi, naomba upunge mkono tu kwa sababu ipo nafasi ya utambulisho wako.
Wabungo, punga mkono tafadhali. Makofi mengi na vigelegele kwenu. Tuna video camera production hapa YST. Tafadhali sio mbaya mkajitambulisha mnapatikana wapi. Watu wanawaona tu. Mmoja wapo aje tafadhali. YST mnapatikana wapi na mnapiga picha kwenye matukio gani? Karibu sana. Ndio sahihi la kuingia badala ya hili lilobomolewa kule kwenye fence kwenye madarasa ya watoto wetu. Nimeambiwa leo mnaweza kwenda kutumia lile eneo. Lakini atakayekuwa anaendesha ratiba hii si mwingine, naitwa Chediel Godfrey Senzige, nafanya kazi kituo cha msaada wa kisheria Morogoro. Wengi wamezoea kuniita Baba Kombolela. Karibuni sana tuweze kufanikisha jambo hili. Makofi kwangu hata kama mtaki tafadhali. Nimkaribishe aliyeandaliwa.
Naitwa Filipo Mrutu, mwimbaji na katibu wa mipango kwenye idara ya mipango na maendeleo ya kwaya ya Uinjilisti KKKT Bungo. Kwa heshima na taadhima, naomba nisome risala kwa ajili ya mgeni rasmi kwa niaba ya kwaya kwa ujumla. KKKT Dayosisi ya Morogoro, Usharika wa Kanisa Kuu Bungo, risala ya kwaya ya Uinjilisti kwa mgeni rasmi. Risala hii ina hatua kadhaa. Ya kwanza ni utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, tunawashukuru viongozi wa kanisa, Baba Askofu, msaidizi wa askofu, mchungaji kiongozi wa usharika na baraza la wazee kwa kutupa kibali cha kufanya harambee siku hii ya leo. Pia tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ya Uinjilisti ilianzishwa mwaka 1982 Aprili kama kwaya ya vijana na ilianza na waimbaji takribani 12. Wakati huo ukiwa ni mtaa wa Bungo chini ya usharika wa Mji Mpya ukiongozwa na wainjilisti wa kujitolea na mchungaji Solomon Mgumba ambaye kwa sasa ameshakwenda mbele za haki. Ibada zetu zilikuwa zikifanyika katika majengo ya shule ya msingi Bungo. Ndugu mgeni rasmi, kati ya waimbaji waanzilishi mpaka leo tarehe 25 mwezi wa 5 2024 wapo watatu, wawili ambao bado wanaimba na mmoja kwa sababu za majukumu ya kikazi amebaki kuwa mshauri. Kwa ujumla hadi sasa tuna waimbaji 33 ambao wanaendelea na huduma ya kumwimbia Mungu kupitia kwaya ya Uinjilisti Kanisa Kuu Bungo, Dayosisi ya Morogoro. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa kwaya hii imeongozwa na wenye viti kadhaa kuanzia George Kiwale aliyekuwa mwenyekiti na mwalimu pia. Walimu wachache wa mwanzoni ni pamoja na Profesa Malimbwi aliyetuimarisha katika uimbaji kwa njia ya Noten. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ilibadili jina toka kwaya ya vijana na kuwa kwaya ya Uinjilisti mwaka 2012. Hii ni kutokana na waimbaji wengi kuvuka umri wa ujana kulingana na katiba Ya kanisa letu na wale wachache waliokuwa vijana waliruhusiwa kuanzisha kwaya ya vijana. Hata hivyo, wengi wa waimbaji vijana waliamua kubaki kwenye kwaya hii ya uinjilisti. Ingawa kukiwa na matukio au uimbaji wa vijana, huwa tunawaruhusu kwenda kuungana na vijana wenzio. Jambo la pili ni mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii tangu imeanzishwa mwaka 1982 imepata mafanikio kadhaa. Mojawapo, kwanza, kurekodi matoleo 4 ya nyimbo zetu ikiwa ni pamoja na Nilikazwa, Twakaza Mwendo, Pamoja Nasi na Ushindi. Hivyo ni vibao ambavyo vilitolewa na kwaya ya Uinjilisti Kanisa Kuu Bungo. Aidha, kwaya imefanikiwa kuhubiri kwa njia ya nyimbo ndani na nje ya nchi. Aidha, kuhubiri kwa njia ya maigizo ndani ya kanisa letu na katika vyombo vya habari ikiwemo television. Kwa miaka mingi katika uimbaji wa dayosisi na jimbo, rekodi ambayo haijavunjwa hadi sasa. Fanikio lingine, kuwa mshindi wa kwanza katika mashindano ya nyimbo za Injili kwa madhehebu ya Kikristo ngazi ya manispaa. Mafanikio mengine ni kuzalisha wachungaji takribani 5, ikiwa ni pamoja na mchungaji Joyce Msuya ambaye yuko Morogoro, mchungaji Werema Chemshana ambaye yuko kaskazini kati Tanga, lakini pia mchungaji Jerome Ngilau yuko Ruvuma, mchungaji Riziki na mchungaji Godfrey Mliapatali. Hawa wako makanisa wawili, wako makanisa ya Assemblies. Pamoja na wachungaji hawa, pia kwaya hii imetoa wainjilisti wengi waliohudumu katika kanisa letu la KKKT dayosisi mbalimbali. Fanikio lingine, kwaya hii imekuwa ni chachu ya uimbaji wa kitaalamu, yani noten, katika dayosisi yetu kwa kuzalisha walimu mahiri wa muziki kama vile Oden Mwanyasi, Mwalimu Herman, Alfred Nyota na Absalom Ngana. Hawa wote wamesha kwenda mbele za haki. Walimu wengine ambao bado wanaendelea na huduma ni pamoja na Felix Shemdolwa, Martin Mwanyasi, Ndasari Sawe na wengine ambao wanaendelea kujifunza kuwa walimu wazuri. Mafanikio mengine ni kutoa katibu mkuu wa dayosisi yetu ndugu Norbert Mbwilo. Mafanikio mengine kuwa na walimu kadhaa wa Sunday School waliotapakaa katika dayosisi na za kanisa letu. Kwa sasa wapo walimu watatu ndani ya kwaya. Kuwa na wazee wa kanisa wengi kwa nyakati tofauti ambao wanahudumu katika dayosisi mbalimbali, na kwa sasa tunao wazee wa kanisa 4 ndani ya kwaya. Mafanikio mengine ni kuongezeka kwa wanakwaya toka 12 mwaka huo hadi kufikia wanakwaya 40 kwa sasa, ambao wanaendelea kuimba wako 33. Jambo lingine ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo kwaya hii inapitia changamoto mbalimbali, hasa ikiwa ni moja, ukosefu wa usafiri wa kupeleka wanakwaya kwenye huduma mbalimbali. Changamoto ya pili, kupelekea wanakwaya kuhamahama na kusababisha kwaya kupungua mara kwa mara. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu ya Uinjilisti ina malengo kadhaa ikiwa ni pamoja na Moja, kueneza Injili kwa njia ya nyimbo sehemu mbalimbali ndani na nje ya dayosisi yetu ya Morogoro. Lengo la pili, kuinua uchumi wa kwaya na wanakwaya kwa ujumla ili kuwa na kwaya inayojitegemea kiuchumi. Lengo la tatu, kuboresha uimbaji wetu na kuwa wa kitaalamu zaidi kulingana na kanuni za kanisa letu la KKKT. Pamoja na hayo, lengo kuu, ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la kwaya yetu ya Uinjilisti ni kununua costa inayogharimu takriban shilingi za Kitanzania milioni 70 ili kuweza kufanikisha malengo tajwa hapo juu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba sasa utuendeshee harambee yetu hii kwa ajili ya ununuzi wa costa itakayotumika kueneza Injili ya Kristo kupitia kwaya hii. Neno linalotuongoza ni Warumi 10 mstari wa 14 hadi wa 15. Neno la Bwana linasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao. Risala hii imeandaliwa na Kwaya ya Uinjilisti Bungo kupitia kamati ya mipango na maendeleo na kusainiwa na Christopher Kisanga, mwenyekiti wa mipango, kamati ya mipango, lakini pia na Filipo Mrutu, katibu wa kamati ya mipango, na imesomwa kwenu na katibu wa mipango Filipo Mrutu. Naomba kuwasilisha.
Mkabidhi mgeni rasmi. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Huyu ndiye Mrutu, mzee wa mazingira huyo bwana. DJ mrudishe tafadhali. Asante. Katika ile listi iliyotajwa wale walimu, Shemdolo yupo hapa. Shemdolo, hebu njoo mbele tafadhali. Sio mchezo kuwepo. Karibu. Yes, karibu watu. Yes. Huna neno la kuzungumza kupitia wenzako hawapo.
Ya kuna wenzetu ambao wametajwa ambao tumefanya kazi pamoja, au waliotajwa wote walinikuta. Ili naona imeenda kidogo kinyume nyume, lakini niliwakaribisha na walikuwepo wakati nilipokuwa kwenye shughuli ya uimbaji. Basi kwa kuwakumbuka, mimi niseme tu kwamba tusimame angalau dakika moja ili tuweze kutambua utumishi wao tulipokuwa tunashirikiana pamoja. Wametangulia mbele za haki, basi tulie kwa dakika moja tu kwa kuwakumbuka. Hilo ndio neno langu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi.
Mnada, naomba nianze na jogoo. Tafadhali. Tunaanza na mnada. Tunaanza na jogoo. Tafadhali naomba bei. Jogoo dume, naomba bei. Kwani kuna jogoo jike huyo MC Mshamba? Naomba bei. 10,000 kwa mgeni rasmi. 30 kwa mgeni rasmi. Yes. 30,000 kwa mgeni rasmi. 30,000 kwa mgeni rasmi. Naweza kuongezea juu kidogo hapo mkatoka. Wapi hiyo? Asante sana. Thank you very much. Kwa wenye kusubiri. Wametuambia kuna nyama, mbona haziji? Subiri. DJ. DJ. Mungu yuko pamoja na wewe. Wametuambia kuna nyama choma, mbona hayaji? Subiri. Mungu yuko pamoja na wewe. Naomba bei.
15,000 kwa katibu wa Forest Mashariki. 15,000 kwa katibu wa Forest. Asante. Kikapu kina kitu hakina kitu eh? Ni kikapu. Yes. Tunaweza kuimba kale kawimbo? Kale kafungua. Haya tuimbe. Fungua tuone kilichomo. Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri kwa shilingi 5,000 dogo amekataa. Acha. Wewe Milongo. Usikii? Kwa 5,000 acha, unafanya nini hapo? Leta 5,000 iko wapi? Hiyo. Fungua tuone kilicho kwenye mkaratasi. Ah. Twende imba Sanga, sikusikii Grace. Njoo tafadhali. Asante sana. Ima 50,000 kwa nani? Kanisani Bungo. Yaani ikifanikiwa 50 ukishinda inakaa pale, si ndio? Very good. Shika mchungaji msaidizi, una maneno ya kusindikizia picha? Maneno ya kusindikizia hiyo picha wakati tunamkabidhi maneno. Maneno ya kusingizia hiyo picha. Hata Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tumpongeze aliyenunua na kumpa mgeni rasmi kwa milioni 1.
Ndio. Ndio. O'clock.
Makofi mengi kwa ajili yake, kwa kujitoa kwake, na Mungu amuongezee zaidi na zaidi.
Urefu, hasa urefu.
Asante.
Naam. Mungu amuongezee urefu zaidi na zaidi.
Nimeshakuwa mrefu kwenda kwa upana.
Okay. Muda wako kugeuka mbu umekaribia usiku saizi. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Tupate picha ya ukumbusho hapo. Chukua tafadhali. Diji wapeleke tafadhali. Diji wapeleke. Twende.
Nataka nimwone Yesu, pisheni jamani nimwone Yesu. Ninataka nimwone Yesu, pisheni jamani nimwone Yesu. Nisimame kwenye miamba, kwenye milima, na kisha nimwone Yesu. Nisimame kwenye miamba, kwenye milima, na kisha nimwone Yesu. Ninataka nimwone Yesu, pisheni jamani nimwone Yesu. Ninataka nimwone Yesu, pisheni jamani nimwone Yesu. Nisimame kwenye miamba, kwenye milima, na kisha nimwone Yesu. Nisimame kwenye miamba, kwenye milima, na kisha nimwone Yesu. Ufupi wangu wa kiimani unanirudisha nyuma, simwoni Yesu. Pisha nipite, wewe kikwazo, nataka nimuone Yesu Mwokozi. Pisha nipite, wewe kikwazo, nataka nimuone Yesu Mwokozi.
Ukitawala pakiwepo na amani, upendano utadumu, kanisa litajengeka. Upendo ukitawala, pakiwepo na amani, upendano utadumu, kanisa litajengeka. Asiwepo yule wa Kefa, wala huyu ni wa Apolo. Tusigombane njiani, wote tuwe wamoja, mkate tumegao sote mwili mmoja, tukiimarisha umoja na upendo tuliopewa naye Kristo. Tusigombane njiani, wote tuwe wamoja, mkate tumegao sote mwili mmoja, tukiimarisha umoja na upendo tuliopewa naye Kristo. Tuige mfano kwa wale mitume waliishi kwa umoja na upendo. Tuige mfano kwa wale mitume waliishi kwa umoja na upendo. Upendo ukitawala, pakiwepo na amani, upendano utadumu, kanisa litajengeka. Upendo ukitawala, pakiwepo na amani, upendano utadumu, kanisa litajengeka. Iwepo yule wake wa Apolo. Tusigombane njiani, wote tuwe wamoja, mkate tumegao sote mwili mmoja, tukiimarisha umoja na upendo tuliopewa naye Kristo. Tusigombane njiani, wote tuwe wamoja, mkate tumegao sote mwili mmoja, tukiimarisha umoja na upendo tuliopewa naye Kristo. Msingi imara wa kanisa letu ni Yesu mwenyewe aliyeujenga. Msingi imara wa kanisa letu ni Yesu mwenyewe aliyeujenga. Upendo ukitawala, pakiwepo na amani, upendano utadumu, kanisa litajengeka. Upendo ukitawala, pakiwepo na amani, upendano utadumu, kanisa litajengeka. Yule wa Kefa, wala huyu ni wa Apolo. Tusigombane njiani, wote tuwe wamoja, mkate tumegao sote mwili mmoja, tukiimarisha Wote tuwe wamoja, mkate tumegawa sote, mwili mmoja, tukiimarisha umoja na upendo tuliopewa naye Kristo. Tusigombane njiani, wote tuwe wamoja, mkate tumegawa sote, mwili mmoja, tukiimarisha umoja na upendo tuliopewa naye Kristo.
Basi mwenyekiti wa kamati angeanza kuwahoji familia, mmejiandaandaje kabla sisi wana kamati wengine hatuja pledge. Sasa mzazi au mtu ambaye ni sahihi kabisa kwenye familia hii ni mwenyekiti wa kwaya ya uinjilisti. Kwa yeye nitamwita hapa mbele, nitamkabidhi microphone aweze kuzungumza kwenye harambee hii, wao as a team wamejiandaandaje. Ngoi, karibu rafiki yangu.
Na tunaendelea na harambee hii ambayo sasa ni tukio lenyewe husika kwa ajili ya maendeleo ya kwaya, lakini kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na kuitangaza Injili. Sasa kabla sijasema kile ambacho wanakwaya wameniagiza kusema, niombe wanakwaya msimame, msimame.
Maisha na Yesu ni
Ambaye ni mwingi wa rehema, aliyetujalia afya njema siku ya leo tuwepo mahali hapa. Kwaya hii ya uinjilisti imeweka mipango au mpango mkubwa wa ununuzi wa costa ambayo itagharimu milioni 70 kama tulivyosema kwenye risala yetu. Na mimi nipende kuwashukuru nyinyi ambao mmefika siku ya leo kwa heshima kubwa, nafurahi sana kwa jinsi ambavyo mmefika. Mungu awabariki sana. Sasa kama kwaya ya uinjilisti tumekubaliana na tayari tumeshaanza kutoa, na kiasi ambacho tumekubaliana ni milioni 9. Milioni 9 ndizo ambazo tutazipe.
Makofi na vigelegele kwa kwaya tafadhali. Wao wanaanza na milioni 9 o'clock. Karibu.
Asante sana. Kwa kuwa tuna milioni 9, na kwa sababu hiyo niombe niweze kumaliza kabisa. Kuna watu walikuwa wamepledge na leo hawakuweza kupata nafasi ya kufika mahali hapa kwa uzuri mbalimbali. Naomba niwataje. Naomba kwaya mketi sasa. Naomba mketi. Taanza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Beka ambaye ni DC wetu, ameahidi kutoa shilingi 500,000.
Makofi tafadhali kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Lakini mwingine ni Thomas Laiza, yeye ameahidi kutoa shilingi 150,000. Lakini kuna mwingine ambaye alikuwa ameshaandika hapa, Joshua Mile, shilingi 100,000 keshi. Jumuiya ya FFU shilingi 60,000. Mr. and Mrs. Mchungaji Dunia shilingi 60,000. Mr. and Mrs. Kanza shilingi 100,000 ahadi. Mzee Mosha Henok Msoha shilingi 300,000 kesh. Jumuiya ya kanisani 85,000. Mr. and Mrs. Shuma shilingi 110,000 ahadi. Profesa Masele shilingi 400,000 cash. Mr. and Mrs. Profesa Abel shilingi 700,000 cash. Victoria Ngowo shilingi 200,000 ahadi. Naomba kuishia hapo kwa sasa. Asante sana MC.
Asante sana mwenyekiti, makofi mengi wakati DJ anamtoa tafadhali. Na wao kama mlivyosikia pledges zao. Sisi tunasemaje? Mtahitaji kusikia kutoka kwenu, na kwa kuwa tayari Timu ya kuandika aidha ahadi au keshi ipo, basi nitaomba niipitishe microphone huko, isiwasumbue kuja hapa mbele. Ipitishe microphone huko ili kila mmoja kadri atakavyowiwa na Bwana, kadri alivyojiandaa, basi atatamka kile ambacho nadhani akikitoa, basi kama sio kununia tairi, basi atakujaza upepo wa gari. Makofi na vigelegele huko tafadhali. Huku nitarudi baadaye. Sawa, yupo rafiki yangu sawa?
Meza tunaahidi 150,000.
Ndio. Kweli. Hey, Mungu mkubwa. Haleluya. Aha.
Mchungaji Legdan Makule
Ndio.
anaahidi shilingi 100,000
Makofi kwake mchungaji Makule huko alipo.
kama ameisha vile.
Sawa, nimekubali. Hakuna shida.
120,000 naomba niombwe kesho.
Sawa.
Nikishapita nakubaliana.
Safi.
Familia sio tu sisi na familia zetu. Walezi wamesimama, naomba tuwaone pamoja na familia zetu. Kama wako wengine huko basi kwa pamoja tutatoa milioni 3.
Makofi na vigelegele.
Asante.
Safi. Mtu aliyetengeneza hii keki tumfahamu. Haiwezekani kitu kizuri namna hii tusijue nani kakitengeneza. Mpishi wa keki aje katika jina la Yesu. DJ mlete. Popote alipo mpishi wa keki tumfahamu. Nzuri sana. Hebu tuambie majina yako ni nani? Alafu tuambie kwa nini mama kubuni wewe kwenye mabox namna hii. Tumezoea keki inakuja kwenye box tu la kawaida kawaida tu. Unaweza kupewa keki afu na box imeandikwa sijui Smart Genie, yani ovyo ovyo tu. Hebu tuambie kwa nini mama kudesign katika utaratibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Jitambulishe. Amen.
Naitwa Karen Lwezaula, napatikana hapa Bungo. Mimi ndo niliyetengeneza hii keki.
Okay. Kwa hiyo hii ni special, si ndio?
Nimetengeneza keki hii kwa ajili ya harambee ya leo, kulingana na leo alivyopendeza, na nimeamua kutengeneza keki iliyopendeza kama wao.
Ndio. Sawa. Okay. Mungu akubariki sana. Na unapika keki hata kwenye maharusi, misiba, na karibu.
Napika keki kwenye vitu vya furaha tu.
Ndio. Ah, okay.
Ndio.
Hamna keki ya msiba?
Hapana.
Kweli? Haya basi, asante. Makofi na vigelegele kwa mtaalamu wa keki. Nilijua unatengeneza. Ndugu yangu Mwilongo nakuomba tafadhali. Ndugu yangu Mwilongo nakuomba tafadhali. Kamata microphone. Zawadi kabla ya hotuba. Nimeambiwa kuna zoezi la zawadi hapa au ndio limeshafanyika tayari? Ndio lile la picha. Haya. Basi nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima. Sasa kipengele cha zawadi kwenda kwa mgeni rasmi. Baada ya hapo tamkabidhi microphone ili aweze kutoa hotuba yake na kujibu risala. Kwaya tumsindikize Grace tafadhali. Nyuma hapo. Hapo. Kwaya tuje hapo. Hapo. Rudi nyuma kidogo tena. Yes. Kwaya nyuma ya Grace. Meza kuu tusimame tafadhali. Twende sasa Grace Kisanga, twende, twende, twende.
Kaa tension hapo.
Makofi na vigelegele kwaya.
Tiri. Aka. Tiri. Ah. Oka. Tiri. Wewe mzee Muya. Mzee atapaa jamani huyo. Jamani mzee ashiko huyo. Atawamtoa mtu manundu huyo.
Tukiwa tunakaribia kabisa kufikia tamati ya shughuli yetu ya leo, sasa ni nafasi ya kupata hotuba kutoka kwa mgeni rasmi kama sehemu ya kujibu risala. Lakini nichukue nafasi hii sasa nimwombe kwa mara nyingine tena msaidizi wa askofu aweze kushika microphone, aweze kuongea maneno machache ya utangulizi, maana yake inawezekana asipate nafasi tena ya kuzungumza, basi ongee maneno machache kuhusiana na event hii, alafu mkaribishe mgeni rasmi. Itifaki imezingatiwa. Karibu msaidizi.
Na mimi napenda kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, lakini pia kwa ajili ya kwaya ya uinjilisti, lakini pia kwa ajili ya walezi. Tumeona kazi kubwa ambayo mmeifanya walezi. Wakati kwaya hii inabadilisha jina, mimi ndiye nilikuwa mchungaji, na agenda ilipoletwa wakati huo Mzee Swai alikuwa katibu. Tukawa kidogo na wazee kaanza kusema kwa nini ibadilishwe, kawa na mvutano kidogo, lakini baada ya kupeana elimu moja mbili tatu tukaipitisha. Sasa mnaposoma risala lazima muandike vitu ambavyo vina msingi, ambavyo haviondoi historia. Ni jambo zuri sana. Mnapoandika alafu mkaacha historia, watakapokuja kuandika wengine wanaharibu historia. Kwa hiyo mimi nishukuru tu, kwanza niwashukuru wachungaji waliopita ambao walikuwa wanalea. Mchungaji Duma hasa ndiye alikuwa amelea zaidi kwa muda mrefu, lakini wachungaji wengine ambao walipita kwa muda mfupi. Na mimi niseme nijivune kwamba nimelea kwa muda mrefu tangu akiwa kwaya vijana, kwaya vijana, baadaye wakawa kwaya ya uinjilisti. Na niwapongeze sana kwamba kwa kweli mmesimama na mnaendelea vyema. Na mheshimiwa mgeni rasmi, kwaya hii ilikuwa na maono muda mrefu sana, na ninamshukuru Mungu kwamba wanapopanga jambo lao ni mara chache wanashindwa, lakini mara nyingi wanafaulu. Kuna vitu wamevifanya ni kuwepo wakati wangu na leo bado vipo, na ninaamini hata hili jambo hili watafanikisha. Ninaamini jambo hili litaleta matunda mazuri. Mimi ni miongoni mwa walioahidi. Niombe sana tuliahidi, basi ikifika mpaka mwezi wa 7 tuwe tumekamilisha wote, kwa sababu mara nyingi tukichelewa, na ninyi ambao yani wale walioandika na viongozi, yani kama unachelewa kulipa wewe nikumbushe. Au ukisema nakumbuka au mwingine atakumbuka, inawezekana sio rahisi sana. Lakini unaponikumbusha basi nitafanya linalowezekana nilipe ili usinikumbushe tena. Kwa hiyo niwaombe wenzangu ambao tumeahidi kwamba tujitahidi angalau mpaka mwezi wa 7. Shukuru mchungaji Chaplain amesema saa 7 mfuateni ofisini kwake amalize deni lake. Lakini sisi wengine tumeweka mpaka mwezi wa 7 mwishoni kila mmoja atakuwa amemaliza. Lakini mshukuru sana Chaplain ambaye yeye anatenda kila siku kwa maandalizi mazuri na kwa kupokea jambo hili, kwa sababu kama hajalipokea hawezi kunishirikisha. Anapolipokea ndo anakuja kwangu, mkuu, naam, tunafanyaje hili? Ndipo na mimi nampa majibu 1, 2, 3. Kama inapaswa kwenda kwa askofu litakwenda, kama halipaswi tumemalizana mimi na yeye. Kwa hiyo nimshukuru sana, mshukuru na kumshukuru kwa namna ambavyo pia ameratibisha vizuri jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua hukuja peke yako, tunatamani tukatambua uliokuja nao, ama wa karibu au wa mbali, lakini vizuri watambulishe, na baada ya hapo basi uendelee na kujibu risala ambayo umeandikiwa. Bwana asifiwe. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele havitoshi jamani. Amen. Leo ni siku ya furaha kwa sababu tunamwimbia, ni katika sehemu ya kumtukuza Mungu, ni ibada, lakini ni siku ya furaha na tunamsifu Mungu. Kwa tukiimba kinyonge hata Mungu anatushangaa kwamba tuko kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaidizi wa askofu, baba yangu, mlezi wangu, nakushukuru sana kwa maneno ya utangulizi, lakini kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama, lakini mchungaji pia kwa nafasi kubwa hii ambayo mmenipa na heshima kubwa sana kwa kweli, nanyenyekea mbele za Mungu. Kabla sijaanza kuzungumza, ni kweli baba, sijaja peke yangu, nimeambatana na watu wa nyumbani kwangu, lakini pia inawezekana nisiwe nao kimwili, lakini kiroho pia nimeambatana na watu wengi sana ambao waliposikia hili hawakunyamaza pamoja nami. Baba, naomba kipekee kwanza nimtambulishe mume wangu, anaitwa Ernest Rogers Malimbwi, ni mtoto wenu, mmemlea tangu kanisa la Mabati, amepata kipaimara, basi akanipa nami nafasi pia ya kuwa mtoto wenu, na nimelelewa hapa kwa asilimia kubwa ya maisha yangu. Kwa naomba mume wangu usimame. Lakini hatukuja peke yetu, mimi na mume wangu tumekuja na watoto wetu ambao ni uzao wa mahali hapa. Yaani sehemu hii imekuwa ni sehemu kubwa sana kwa wao. Yaani naamini, sijui nisemeje, siwezi kuzungumza, lakini watoto hawa ni baraka kutoka kwa Mungu kupitia madhabahu hii. Kwa hiyo ningependa watoto wetu Tamilwale, sogea mbele Tamilwai Ernest, kuna Hansi Ernest. Bahati mbaya dada ya, ni bahati nzuri, tuna dada yao mkubwa anaitwa Recho, yuko Dar es Salaam kimajukumu ya kikazi. Kwa hiyo hawa watu, simama hapa, simameni hapa. Antami, simama hapa. Ehe. Hawa ni watu. Angalia kule kwa kina baba. Geuka. Geuka Hansi. Tena round. Ehe. Ehe.
Nao wasalimie wana haki kidogo wasikike. Sawa, sasa kwa watoto international. How are you?
I'm 5.
Naona kazi hiyo. The you, the oldie, the how many oldies? Old years.
7.
Oh. The you, the name, the what?
Tami Hans.
Hansi nani?
Hansi Mwalimu.
Ah. Thank you. The good, the good, the me is the going.
Basi pamoja nao nina binti mjukuu wangu anaitwa Bright, sogea.
Yes.
Sogea uso. Lakini pia nina mtoto wangu pia ambaye ni mtoto wa kwetu wa kaka yetu ambaye pia tulimlea.
Ndio.
Yuko na mdogo, watoto wangu wako wawili, Oresta na Irene.
Forest na Irene, njoo tafadhali.
Oresta nafikiri yeye ana mtoto mdogo atakuwa yuko katika kumbembeleza mtoto, lakini hii ni familia ambayo imeambatana nasi.
Au labda naangalia TV kwa mchungaji kule. Karibu.
Lakini pia pamoja nasi tumeambatana na kaka anaitwa kaka Thomas ambaye ni dereva wa kwangu ambaye nimekuja naye kutoka ofisini kwangu.
Thomas tafadhali. Thomas njoo tukuone huko dereva mwenzangu, karibu. Yes.
Ambaye kwa kweli ametusaidia tumefika salama. Nafikiri leo baba umesikia matukio ya asubuhi.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli amejitahidi kutufikisha salama kwa sababu tayari tukiwa tunatoka Dodoma tayari tuanza kuingiwa na woga, lakini amekuwa mwaminifu na Mungu amemtunza, tumeweza kufika hapa salama.
Ndio. Ndio. Angekuwa Edison hapo mngekoma nao.
Kwa hiyo leo kimwili tuko sisi hapa, lakini nina wazazi ambao ni wazazi wetu Ambaye baba Profesa Rogers Malimbe bahati mbaya leo yuko kwenye kliniki Dar es Salaam, lakini yuko pamoja nasi kiroho.
Yeah. Ndio.
Naam.
Lakini pia tuna baba yetu Mzee Benedict Kapinga yuko Songea, naye anafahamu tuko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo katika familia yetu wazazi wetu wote wako pamoja nasi.
Ndio. Safi.
Kwa hiyo naomba tu
Kwa sisi mitoto yako tuondoke.
ni vizuri tukaende.
Ai, bye. Twende. Haya, asante. Haya mama.
Pia napenda kumshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii. Kwanza kwa pamoja sisi tulioko mahali hapa, hii ni la msingi sana. Muda umeenda, kesho kuna ibada, lakini watu tumeendelea kumlingana Bwana mahali hapa. Huku ni kumpenda Mungu na kumpenda Mungu kwa bidii. Kwa sababu kwaya uinjilisti wanamtumikia Mungu ambao ni ibada ambayo sisi wote tunaipokea na tunaitumia katika kuvuka, lakini pia katika mambo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa wote tulioko mahali hapa. Hongereni watumishi wa Mungu, hongereni kwa kutumika na Mungu katika huduma hii. Inawezekana isieleweke, lakini kwa Mungu ni huduma kubwa sana. Kwa hiyo sisi wote tulioko mahali hapa na wale walioshindwa pengine kwa sababu mbalimbali, basi tunaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu ni kibali cha pekee. Lakini pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa ambalo ninaabudu kwa sasa Dodoma, kanisa la KKKT Nkuhungu. Mchungaji wangu, mchungaji Mwamini Mwanjisi, amenipa baraka zote na alitamani kuwa pamoja na sisi, lakini bahati mbaya imeshindikana kwa sababu kesho kwetu ni mwisho wa mwezi, huwa tunakuwa na ibada maalum. Kwa hiyo wanatakiwa kushiriki kwa sababu kuna vitu mbalimbali vinafanyika na tunakuwa na ibada moja. Kwa hiyo amefikisha salamu za upendo yeye pamoja na baraza la wazee, katibu wetu, kwa kweli wanawasalimu sana na wako pamoja nasi na wameniunga mkono tu. Lakini pia jumuiya yangu ambayo ninaabudu, jumuiya ya Samaria, ambayo nao kuwepo hapa kutokana na mambo tulionayo. Kwa sasa niko Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa hiyo ofisi imenipa kibali cha kuweza kuwepo mahali hapa siku ya leo, na wameridhia, na wao pia wamenisindikiza, sijaja bure. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru hawa wote ambao kipekee wameungana nami. Baba, mimi ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi. Niliona nimerudishwa nyumbani. Mwaka 2017 nilipata nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwenye sikukuu ya wanawake. Nilikuwa bado nashangaa shangaa hivi, lakini nilimuona Mungu. Kwa ile mbegu bado imeendelea kumea. Na mimi sio kwamba ni mgeni, mimi niko nyumbani. Yaani nimesimama tu hapa kwa niaba ya sisi wengine wote, lakini shughuli ni ya kwetu wote na sisi wote ni wageni rasmi. Na kwa sababu nilivyo ambaye nikajua mimi narudi nyumbani, kwa hiyo nimerudi nyumbani. Nimekuja kusalimia na nimekuja kushirikiana na wenzangu. Ninapenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya maono haya ambayo wenzetu wameyaona. Unajua kufanya birthday ni kitu cha kawaida, tungeweza wakaamua kukata keki tu wakala wenyewe wakatoa shukrani, lakini wameamua kutushirikisha matakatifu Mungu aliyowafanyia. Miaka 42 baba, sio kwamba ni miaka midogo. Ni mtu mzima anayejitegemea, mwenye mizizi kabisa iliyokuwa imara. Ndicho nilichokuwa natafakari na kujifunza tangu ambapo walinipa nafasi na kuniarifu kwamba wangetamani nishiriki pamoja hapa. Nikasema miaka 42 unajua ni umri wa mtu. Kwa hiyo wametumika kwa Mungu miaka 42. Ina maana kuna kitu kikubwa sana kimezaliwa. Kuna mambo mengi sana mazuri yamezaliwa. Na kuna uinjilishaji mkubwa mno. Nikijaribu kupiga picha, yaani injili imefika kwa watu wangapi? Ina maana ni watu wengi sana. Kwa mimi napenda kuwapongeza hii kwaya kwa huduma yao waliofanya kwa muda wote huu na uaminifu kwa Mungu. Maana ingewezekana ikawepo, ikavunjika, isipotee, ikapotea, lakini kwa miaka 42 ambayo wamekaa kumtukuza Mungu, kwa kweli mimi ninapenda kuwapongeza sana, lakini pia kuwatia moyo, kazi yenu si bure. Na kama nimemsikia baba amesema hapa, hamna lililowahi kukwama kwa sababu ya uaminifu wenu kwa Mungu. Kwa hiyo tusichoke kumtumikia Mungu na kumsifu Mungu, kwa sababu kumsifu Mungu ni wajibu. Tukisoma kwenye Sefania kuna mahali pale nafikiri 16:7 kwamba Mungu mwenyewe anasema atakapokuwa msaidia kupigana na adui ataimba. Kwa hiyo hata Mungu anaimba. Kumbe kuimba sio sisi, hata Mungu anaimba. Kwa hiyo kama Mungu anaimba sisi ni kina nani? Kwa hiyo mimi naomba niwatie moyo kwamba tuendelee na hii huduma yetu ya uimbaji na tusiiache, na tuendelee kupandikiza mbegu kwa watu wengine, kama ambavyo tumepata shuhuda kwamba kuna wenzetu ambao bado wapo walio tangu kwa imeanza watatu, nimeambiwa hivyo, ambapo wengine wanaendelea na huduma ni sehemu nyingine, lakini kuna ambao bado wapo kwenye kwaya. Kwa kweli mimi hao yaani nawapongeza sana, na ninawaambia kwamba Kuna siku Mungu atakapowavika taji, mtautulivu kwenye ile huduma ambayo amewapa, kwamba hamkutangatanga. Kwa hiyo na sisi wengine tunaendelea kujifunza kwamba ukipewa kazi na Mungu ifanye kwa ukamilifu, usifanye nusu nusu. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kumtukuza Mungu, ni wajibu wetu kuimba, kwa sababu tunapoimba tunafanya ibada kama ambavyo nimesema awali, lakini hii inatusaidia sisi kuhakikisha kwamba yale makusudi ya Mungu yanafika. Wale wanaotaka kupata kutoka kwa Mungu wanapokea kile kilichokusudiwa, kwa sababu sisi wote tunakuwa tumetimiza ule wajibu wa kumtukuza Mungu. Lakini vile vile ningependa kuwapongeza kwa kuhakikisha kwamba katika huduma hii tumetoa mazao mengine, sio zao moja tu la uimbaji. Tumetoa viongozi, tumetoa walimu, tumetoa walezi. Kwa hiyo wote ambao tumewatoa mahali hapa, haya ni matokeo ya kazi njema, na hii Mungu ataipima tu, hawezi kuiacha kwenye hii huduma yake. Kwa hiyo tusiache kumtumikia Mungu, kwa sababu kumbe kuna mazalio ambayo yanatokea. Lakini pia ni wapongeze walimu kwa kazi njema wanaoifanya. Nimesikiza uimbaji hapa, yani unasikia mpaka kama ni mimi sijaweza kuvumilia. Naona mmeniona anacheza. Mimi kuvumilia kwenye kuimba sifa, siwezi kuvumilia kwa sababu nimeona unagusa kabisa moyo. Kama ule wimbo mlioimba ule habari ya mkuyu, nikaanza kutafakari mkuyu ambavyo unakuwa kwenye maji. Ina maana kwamba nyinyi mnataka kupandika, hakuna mtu kukatisha katika eneo ambalo unatakiwa kukua. Maana mkuyu haukui mahali ambapo hapana maji. Kwa hiyo maana yake kwa wimbo ule unamtafakarisha mtu kwamba aha, kumbe natakiwa niendelee kusimama na kuendelea kukaa sawa na Mungu ili nisipoteze kile ambacho Mungu amekikusudia kwangu. Kwa hiyo nawasihi sana tusiache kuendelea kuimba, tuendelee kumtukuza Mungu, lakini tunatakiwa tuimbeje. Tusiimbe tu kama tunaimba kwa sababu tunataka kufurahisha watu, kwa sababu ni huduma. Neno la Mungu linasema tuimbe kwa akili. Zaburi ya tunaambiwa hapa kwenye neno kwenye Zaburi ya 47 mstari wa 7 kwamba tuimbe kwa akili. Sio kwamba hatuna akili, lakini tuimbe kwa kumaanisha kwa nini tunaimba. Yaani ile sababu ya uimbaji iwepo. Ikiwepo utatamani tu kuja kwenye mazoezi, utatamani tu kuimba. Kwa sababu unapoimba ndipo Mungu anaposogea, anapokutana na watu, kwa sababu nilikuwa naendelea kujifunza kwamba unajua kuimba ndo kunakuza imani yetu kwa akili. Kwamba haya tunayoyatamani yatokee, yatokee kwa akili. Hata hii harambee tunayoifanya kwa ajili ya gari ni gari kwa ajili ya kuonyesha kwamba uimbaji wetu unafika kila mahali, lakini pia uimbaji wetu ndio unafanyika, maana hiyo ni akili ambayo imetumika. Tufanyaje sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba hii huduma, hii ibada inafika, sio hapa Bungo tu. Tukitaka kwenda wapi, tukitaka kwenda wapi. Ndio kushuhudia mara moja nikiwa katikati hapo, kuna siku mlisafiri kwenda Mbeya. Nakumbuka kabisa hiyo huduma ya watumishi wa Mungu mkienda Mbeya, maana kuna baadhi ya watumishi hapo huwa wanakutana nao kwenye maeneo mbalimbali, walikuwa wakijiandaa kwa safari. Kwa hiyo sasa itakuwa rahisi pale baba tunapokuwa tuna chombo ambacho tunataka kwenda Mbeya. Tumepata maono, tunataka tufikishe huduma, tunafanyaje? Lakini sio nyinyi tu, itatufaa na sisi wengine. Tuna huduma tunaenda, sisi tutakuja kuwaomba. Jamani tuazimeni twende kina mama kwa upendo, si mtaenda kuazima? Tunaomba jamani mtusaidie na sisi, lakini nao watapata maono ya kwao. Lakini pia baba, mimi nimefurahishwa na neno mlilolichagua sana sana, ila Warumi 10 mstari wa 14 mpaka 15, kwamba tunafanyaje sasa. Kwa hiyo ni sisi pia tunajitafakari tunafanyaje. Kwa hiyo ninawasihi kwamba tujitahidi kufanya yote ambayo tunategemea kuyafanya kwa bidii. Nimesikia habari ya changamoto, lakini kwangu hapo sijaona changamoto baba. Changamoto eti changamoto kwamba hatuna usafiri, kwamba hatuna namna ya kujitegemeza wanakwaya, tunaanza kwenda pembeni kwa sababu ya mahitaji ya mwili. Mimi nafikiri tukikaa kwa Mungu kwa uaminifu rohoni, hata ya mwilini yatakuja. Na ni mfano huu mmoja wapo kwamba kwa sababu tumekaa rohoni, hitaji la basi limekuja na maono yamefanyika na hatua tumechukua. Kwa hiyo mimi kwangu kwa kweli, wapendwa wangu, sijaona changamoto. Nilichokiona ni namna gani tutasaidiana kutatua hii hali, kwamba tunahitaji kwamba tukijitazama hapa ili tusogee, tunahitaji kufanya jambo fulani, tufanyaje? Kwa hiyo tunatafuta namna ya kushirikishana, alafu tunajipanga namna ya kufanya. Kwa hiyo ninachofikiri hapa sisi tunatakiwa tu tutulie, tujipange kama ambavyo tulitulia, tukajipanga, tukatafakari, tukaomba, tukamsikiza Roho Mtakatifu, mwisho akasema jamani, sasa ni wakati wa kupata chombo cha usafiri kitakachotusaidia sisi kuweza kutekeleza huduma. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye vitu vingine ambavyo tunaviona kama vinaleta changamoto, basi pia Tufanye namna hiyo, wala hatuwezi kukwama kama baba alisema nyinyi hamjawahi kushindwa. Sasa tukisema tuna changamoto kama hatujawahi kushindwa, inakuwa hatutaki kumwaibisha Mungu tunayemtumikia. Lazima tuonyeshe kwamba sisi tunatumika na Mungu wetu anajibu na Mungu wetu anafanya. Kwa hiyo mimi kwenye eneo hili la changamoto ninaomba kwamba kama tulivyopata maono ya kupata usafiri, basi tutafute na namna ya kupata maono namna gani tunaweza sisi tukaendelea kuwepo kwenye huduma hii. Tunaendelea tukafanya huduma hii, lakini kitoka hapa nina furaha kwamba huko nyumbani hakujakaa vibaya. So nimetoka hapa sasa, tunapoachana tunapoagana, jamani Jumatano mazoezi, yaani unatoka hapa kichwa kinauma. Kwa hiyo tutaendelea kutafakari pia, naamini kwa umoja huu na tukiendelea kukaa kwa kumtumaini Mungu kama vile tuimbe kwa akili, hakika hatuwezi kushindwa. Kwa mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi pale ambapo mtakuwa tumejipanga, tumeamua tufanye nini, basi ili tujikwamue, lakini ili tupeane mawazo, ili tushirikishane, ili kila mmoja wetu anapokuja kumtumikia Mungu anakuja kumtumikia kwa furaha, kwa sababu Mungu wetu sio mchoyo na vitu vyote vilivyoko ulimwenguni hapa ni vyake. Kwa hiyo ninaamini tukimuomba sisi tutapokea tu kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Bwana Yesu wangu ni mfupi kwa sababu mimi wanapenda nina kibali nini cha kuongea, kipaji cha kuongea. Kwa hiyo najua muda umekwenda, lakini kipekee ninapenda kuwashukuru sana, lakini pia napenda kuwashukuru wazazi wangu wa mahali hapa. Nina wazazi wengi, lakini nina wazazi. Nakumbuka nilivyokuwa mwali nimekuja hapa na toa macho, kuna wazazi walinishika. Na pengine mnaniona hivi nilivyo leo kwa sababu wa wazazi pia niko nao. Ninapenda sana kumshukuru Mama Mduma, nimemwona sio ameshakimbia yupo, ameshatoka, lakini Mama Materu, na kina mama wengine wote, Mama Mwilongo, wako mama wengi, Mama Katibu, ninapenda kuwashukuru sana kwa sababu yani hii ni binafsi sasa jamani, ni sio baya nikasema, lakini ni wakina mama ambao pamoja na wamama wote na kuna wadada wako huko kwenye kwaya wako huku, mimi hapa nimekuwa nyumbani, wamenilea sana sana kiroho, lakini pia kunifanya niimarike hata huko niliko ni matokeo ya nilivyo sasa. Lakini pia napenda kuwakaribisha Dodoma. Mchungaji Mwanjisi amesema mlango uko wazi, tunatumika popote kwa wakati wowote, mkitamani kushirikiana nasi karibuni, sababu mimi pia ni mzee wa kanisa mahali pale. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana kwa ratiba ambako mtakuwa mmeipanga, mniambie tu mapema. Ninaamini tutakuja kushirikiana katika huduma. Lakini pia tunawakaribisha kanisani kwetu, na sisi pia tunaendelea na huduma ya ujenzi. Mtakapopata kibali cha kututembelea, basi mjue na sisi majirani zenu, wapendwa wenu, tuko kwenye hiyo huduma. Zaidi sana ninapenda kuwashukuru baba, ninapenda kushukuru. Sasa naomba nizungumze mimi na familia yangu. Kabla sijazungumza ambacho nilichokuja nacho, nimetoka nyumbani Dodoma. Sisi nyumbani hatutoki bure. Nina zawadi kidogo kwa ajili ya kanisa. Ningeomba baba mpokee. Ni kidogo tu. Dada Stella, naomba nisogezee mzigo wangu.
DJ mziki wa kusogezea zawadi. Hadi raha. Haya kanisa, zawadi zenu hizo. Tunaanza na hilo la kukaangia chips na
Sasa nafikiri mkabidhi baba.
ndio. Sasa anakabidhi hiyo.
Baba, naomba mpokee hii. Hii ni nafikiri tunaifahamu, ni kwa ajili ya utumishi wakati tunaposhiriki, kwa ajili ya kuwekea vile vikombe vyetu vya divai. Naomba na vikombe vyetu viko bahasha hiyo.
Nikaa kama kupiga vitumbua na mashimo. Jamani.
Hii imekuja na hivi ni vikombe vyake.
Pako vizuri.
Kwa naomba mpokee, ni zawadi yetu ndogo.
Makofi mengi kwake basi tafadhali. Hajamaliza.
Lakini sisi Dodoma tunalima zabibu, lakini pia sasa naomba tukabidhi hii.
Ni zawadi kwa ajili ya madhabahu.
Naweza kuonja. Yes. Ipo ya kuonja. Twende. Pole.
Baada ya kuwa nimetoa zawadi kwa ajili ya madhabahu, ninaomba nitoe zawadi ndogo kwa ajili ya baba msaidizi wa askofu. Ni zawadi ndogo tu baba, hii ni zawadi ya kalamu, lakini kalamu hii imeandikwa maneno. Imeandikwa maneno Ayubu 42 mstari wa 2 ambao wewe unasema najua kufanya mambo yote na makusudio yako hayawezi kuzuilika. Kwa utakapokuwa unaandika, unapofanya majukumu yako ya kiutendaji, ya kiutumishi, basi hili neno likawe faraja kwako.
Amen. Asante sana kwa mbali kama lipustiki. Haya twende. Twende.
Lakini hayo hayo ambayo naamini atakapokuwa anaendelea na shughuli zake za kiutumishi, basi akiwa anasoma hili neno, basi anapopita kwenye anapoangalia, unajua Mungu ataweza yote, anayopanga kanisa, anayopanga yote.
Yes. Naam.
Kwa tunaamini Mungu atamwezesha katika kazi yake.
Ungeelekeza sio? Asante. Sio ungeelekeza jinsi ya kufungua. Hizo.
Sasa na hii ya mwisho nitamani nimpe ni mwenyekiti au mlezi wa kwaya.
Mlezi wa kwaya. Ni angalau baadhi. Na ina maneno hiyo hapo umeandika pacha kelele ama Yanga. Asante. Kama ya Azamu, asante.
Basi baada ya kusema hayo sasa na kutoa zawadi, ningetamani kusema kile ambacho tumekuja nacho kwa ajili ya kilichotuleta na kutuweka mahali hapa mpaka muda huu. Mimi na familia yangu, kwa heshima mliotupa, lakini kwa neema ya Mungu ambayo tumeiona mbele na huduma ambayo Mungu anataka kuitimiza, sisi tunaahidi tutatoa shilingi milioni 2, lakini kwa sasa hivi tunakabidhi milioni 1 keshi.
Makofi na vigelegele tafadhali. Kwaya, simama hapo ulipo, cheza hapo ulipo. Tingishika, piga vigelegele, shangilia. Vigelegele vitoshi. Chini, Johnny mpokee. Johnny, Johnny kwa fujo. Chini, chini. Tuje. Chini, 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 chini.
Asante sana, asante sana, asante sana. Usiendelee kwenye giza, nenda kwenye taa. Asante. Akae mchaga, twende huko. Asante, tuendelee mama.
Lakini kama nilivyosema, mimi nimesindikizwa, sikuja peke yangu. Jumuiya inayosali Jumuiya ya Samaria, wao wamechangia shilingi 200,000 keshi.
Kapokee tafadhali. Subiri hapo hapo.
Lakini pia sehemu inayofanyia kazi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, wale ambao wenzangu nilikuwa nimewashirikisha, jumla ya ahadi ni shilingi milioni 1, lakini mpaka sasa hivi nimekusanya 400,000.
Ndio. Wewe mwagilia 400,000, twende. Wameahidi hizo lakini wamemwagilia 400,000. Safi mwagiliaji, twende.
Na bahasha ya mwisho sasa nimeiweka wapi? Mchungaji pamoja na baraza la wazee na usharika kwa ujumla, nao wamenikabidhi shilingi 200,000. Na kuna wengine wazee wa kanisa walikuwa wanaendelea kuchanga, kwa wameniambia nitakaporudi nitazikusanya na pia nitaziwasilisha.
Safi kabisa.
Lakini basi huduma inaendelea, lakini kwa leo nafikiri Mungu amekuwa mwaminifu kwa hiki.
Naam. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo tunaendelea kumtumikia Mungu, lakini kipekee kama nilivyosema awali, napenda kuwashukuru sana kwa kuniona mimi kati ya wengi. Najua tuko wengi sana tungeweza kusimama mahali hapa, lakini mimi mmenipa nafasi, najua ni Mungu tu amenipa hii nafasi. Na mimi nasema mimi ni mtumishi nisiye na faida, nimekuja tu kwa sababu tuweze kumtumikia Mungu kwa kadiri vile alivyonituma. Basi tuendelee kuombeana, lakini zaidi sana tuendelee kumtumikia Mungu kwa kadiri ambavyo ametutuma. Baba, nakushukuru sana. Asante.
Amen.
Asante.
Tunaweza kukaa.
Haya, Ili basi na nyinyi acheni umbea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa mimi nilimkaribisha aseme, na mimi sasa nimpe chaplain aseme neno la shukrani.
Ndio. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, ndugu waalikwa wote wanaohusika na vyakula, wanaohusika na fundi mitambo, wanaohusika kuandika, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunakushukuru kwa moyo wa dhati kama alivyosema dini, tunakushukuru kwa moyo kwa ajili ya vifaa hivi vya sakramenti ya meza ya Bwana, na ni kama umeongozwa na Mungu kwa sababu kesho tunashiriki, kwa maana yake tutaizindua. Kwa Mungu akipenda kesho tunaizindua hizi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa namna mlivyokuwa waaminifu kwenye kwaya, sio haba, mmetupiga tafu pakubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana. Mungu aliye mwingi wa rehema, kama inavyosema Ayubu 42 mstari wa 2, najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayazuiliwi. Kwa hiyo Mungu akakufanyia wepesi huko, tukasikia unapandishwa zaidi na zaidi kwa ajili ya neema, lakini zaidi ya yote Mungu akaijalie familia yako ulinzi, ili hapo mlipotoa shetani asije akakudanganya kwamba utatindikiwa. Mungu wetu akakuwezeshe zaidi. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Wape salamu, mpe salamu mchungaji, jumuiya, wafanyakazi wenzako ofisini na familia pia. Tukianza na mzee kwa kuwa tuko naye, lakini tunawashukuru wote kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote naomba nisiwachoshe. Tunawashukuru, tunasema asanteni kwa kujali, kwa kuwepo hata muda huu, kwa kujali hata wewe kuja. Maanake watu wengi sana wa siasa tukiwakaribisha huwa wanatupiga chenga, wao ambao wapo kwenye mfumo huko, lakini tunakushukuru umefika. Tunashukuru umefika na umetuahidi, na kilichobaki Mungu akakuwekee pesa uweze kututekelezea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisije nikatia chumvi kwenye sukari. Nawashukuru, asanteni. Naomba nirudishe maiki kwa dini kama ana neno
Asante.
kwa msema chochote.
Yeah.
Asante.
Asante mchungaji. Ratiba yetu tujiandae.
Chakula. Aha. Basi kwa niaba ya wenzangu walezi, tunapenda sana kuwashukuru wote ambao wamejumuika siku ya leo. Nikushukuru Baba Dean kwa kuweza kukaa muda wote na kutuvumilia japo tulichelewa. Shukuru mchungaji, lakini pia kipekee mshukuru mgeni rasmi ambaye amesafiri kutoka Dodoma kuja mahali hapa. Na pia nimshukuru rafiki yangu sana Ernest, rafiki yangu sana, kwamba ameweza kuambatana pamoja na mkewe. Nakukaribisha sana, hapa ni nyumbani najua. Niwashukuru wazee pia, katibu na wazee wa kanisa pamoja na wengine, lakini pia nimshukuru rafiki yangu sana Mwalimu Shemdolwa ambaye nimekuwa naye miaka mingi sana na leo bado tunaendelea na bado tunaimba pamoja mimi na yeye. Nakushukuru sana kwa moyo kama huo. Niwashukuru pia wanakwaya, mmetufanya na sisi tukawa na furaha. Nawashukuru pia wote wageni wote mliokuja kwa pamoja nasi. Lakini pia niwaombe, kesho ni siku ya kumtolea Mungu shukurani. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja tuweze kuhitimisha kwa kumtolea Mungu shukurani. Leo ilikuwa ni siku ya kula na furaha na kukusanya fedha. Kesho tunamrudishia Mungu shukurani. Karibuni sana. Kwa hivyo nirudishe mic. Ibada ni saa 1 asubuhi na saa 4 asubuhi unaruhusiwa kuendelea kushangilia na kutoa shukurani. Na nyinyi mtakao kwenda safari, kumbukeni kuacha sadaka hapa asubuhi. Bwana Yesu.
Asante sana mchungaji wa mchongo. Sasa
Samahani, najua nikishaongea sitaki kurudi tena, lakini kuna kitu nimekikumbuka. Nimesahau kushukuru kwa ajili ya zawadi. Zawadi ya picha nzuri sana ya Baba Askofu. Ni ukumbusho mzuri sana kwangu kwa mengi, lakini kuna wakati Baba Askofu mimi nilikuwa mwenyekiti wake wa jumuiya.
Kabla sijahamia Dodoma. Kwa hiyo kuna wakati na mimi nilikuwa nasimama kwenye nafasi yangu kama mwenyekiti na mimi namwambia vitu vyangu vya mwenyekiti. Kwa hiyo nashukuru sana kwa zawadi. Lakini kwa heshima nilikuwa ninatamani picha ile ilivyo nzuri ikapendeza pale nyumbani kwake. Kwa naomba mnipe kibali na mniruhusu niombe ile picha iende nyumbani kwa baba askofu. Ikiwa ni kumbukumbu ya siku hii nzuri sana kwenye maisha yake. Lakini pia na mimi nitasema mimi mwenyekiti wako nimekupa zawadi. Ehe, mwenyekiti wako wa zamani nimekupa zawadi ya picha yako. Kwa hiyo naamini kwangu itakuwa ni faraja zaidi nikiona ile picha iko kwake, na hata nikimtembea nikiona nitakuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo naomba kibali baba, kama naruhusiwa. Asante, nimeambiwa nimeruhusiwa. Akisema baba ina maana wote tumekubali.
Tukubali.
Asante sana.
Asante, nakushukuru sana. Basi nimkaribishe sasa msaidizi wa askofu kwa ajili ya kutuahirishia pamoja na kuombea chakula.
Upendano huje kabo mazuri kwao, wakae na amani walio wakae na amani walio. Uhimidiwe Baba Mungu mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeketi hapa kama watoto wako, tena watoto tunaopendana, na tukiwa na lengo moja tu la kufanikisha lile ambalo wenzetu wameliwaza. Asante kwa kila mmoja ambaye amechangia. Kipekee tukushukuru kwa ajili ya mgeni rasmi, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya wazazi wao. Tunakushukuru kwa ajili ya wafanyakazi wenzake. Tunakushukuru pia hata kwa ajili ya usharika ule ambao anausali. Tumeona upendo wao, tumeona michango yao. Tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki. Baba, tunapoahirisha, tunapotawanyika, Bwana tawanyika pamoja nasi. Tusafiri na vyombo vya moto vyenye hatari. Yesu, tutangulie, tupiganie, tutunze. Lakini watoto wako wameandaa na chakula, naomba Bwana ukakibariki. Tunapokwenda kula, kitupe nguvu, kituimarishe, kituwezeshe sawa sawa na kusudi lako. Mungu katuandae tena kwa ajili ya ibada ya kesho tutakapoingia kwenye ibada, katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.
Tangazo. Nitaomba wakati tunaelekea kwenye chakula, watu wa picha wameomba picha moja ya ukumbusho kati ya ninyi hapo wanne na kwa. Jamani, mnapiga picha au mnapiga hodi? Mbona mmalizi? Mimi pamoja na timu yako mtaanza kwenye chakula pale tafadhali. Naomba njia, walezi watafuata. Walezi watafuata kwa ya mwisho.
Msosi wetu upo huko? Msosi wetu wa kamera upo? Jackie.
Ya kwaya yetu ya uinjilisti. Niombe sasa ili kuweza kupata mahesabu yetu na mgeni rasmi aweze kujua nini ambacho tumekipata. Niombe kamati kiongozwa na mwenyekiti Christopher Kisanga, naomba uje hapa utupe mahesabu yetu. Karibu.
Shiriki mpaka kufika wakati huu. Niwapongeze kwa kushiriki kwenye mnada vizuri. Nimshukuru sana mgeni rasmi kwa kutuitikia wito wetu. Niwashukuru viongozi wa kanisa kwa kubariki jambo hili. Kwa kweli Mungu ametuonekania na tumepiga hatua.
Kazi tuliofanya sio bure. Ndugu mwenye mgeni rasmi, kwa ujumla yote ukichanganya kwaya na jinsi ambavyo tumefanya hapa, tumepata jumla milioni 23,870,000. Milioni 23,870,000. Katika hizo hela cash mkononi ni milioni 5,095,000 na ahadi ni milioni 18,775,000. Mungu awabariki sana mlipotoa, akawajazili akaongezee zaidi na zaidi. Na mgeni rasmi, usichoke wito wetu tukikuomba tena. Hapa haraka haraka tumefika kama karobo hivi, tuna safari nyingine mbele zaidi. Asanteni sana.